Ni kweli kama ilivyo ni haki yake dhamana, alipata dhamana.
Okay, upelelezi bado unaendelea.
Na ndio maana itategemeana na hali ya vipi, upelelezi umethibitisha vipi kosa lake. Kama itaonekana hakuna kosa alilolitenda linalofanana na tuhuma yake, tutamwachia huru, lakini kama itaonekana kuna kosa alilotenda atafikishwa mahakamani. Wito wangu kwa wananchi, kwanza kabisa tujue kwamba hili ni gonjwa ambalo ni jipya na ambalo limeleta taharuki kubwa sana kwa wananchi. Wananchi wana raha, wanafadhaika huku na huku. Sasa kinachotakiwa kwa wananchi na nacho waonya ni kutoa taarifa ambazo sio sahihi, lakini pia tunaomba wazingatie maelekezo ya viongozi kuwa wakuu wa serikali kwamba ni nani mwenye jukumu la kutoa taarifa yoyote kuhusiana na ugonjwa huo wa korona. Kwa mtindo huo hata wananchi wetu watakuwa watulivu. Lakini hii habari ya kila mmoja kutoa taarifa ni namna fulani ya kusababisha wananchi wahangaike na wakose hata uhakika wa maisha yao.
Kamanda, kuna maneno ambayo yamesemwa kwenye mitandao na maneno yenyewe yanadai kwamba kauli aliyoitoa wakili Msando haina madhara yeyote kwa jamii. Hii kama polisi mnaichukuliaje?
Ina madhara kwa sababu kutangazia umma wa wananchi wa Arusha kwamba hali ya korona mkoa wa Arusha ni mbaya, tena katika msisitizo ni mbaya sana, hiyo peke yake inatosha kusababisha wananchi wahangaike na kufa, wahangaike na kukosa uhakika wa maisha yao.